Utaolewa na Vevo, imeandikwa hivyo, it is over. Huyo kijana unayemfatafata huko utamponza yeye mpaka familia yake, kama tulivyokubaliana kwamba utakuja kuolewa na Vevo, imeisha.
Haya ni makubaliano yako wewe kaka, lakini sio ya kwangu mimi.
The street boy love. Ah, ah, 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 the street boy love.
Utawala hapa yani hapa.
Sijui mapenzi yana siri gani, makini hisia ambazo hazioni.
Wewe nini wewe?
Abili bwana, mimi nataka nikukumbatie.
Mahaba tena. Sikia wewe. Niheshimu sawa. Sio unafika tu unanikumbatia kumbatia hadharani bila ruhusa yangu. Wewe nani kwanza? Eh? Mimi na tuna mazoea gani mpaka au unatengeneza picha gani kwa msela hapa? Eh?
Mimi siwezi kuwa sawa mpaka nikukumbatie.
Hata ungekuwa na pesa, ila bado yatakutesa.
Wewe. Sikia. Hivi wewe mbona unakuja heshimu wewe? Eh? Nishakukataza mazoea ya kipumbavu kama hivyo, alafu hadharani unanikumbatia tu bila ruhusa yangu. Eh, sasa msela pale anafikiria nini? Na mimi nishakukataza mtoto mdogo sio unanikumbatia kumbatia, sio unajiachia na mimi kama hivyo.
Yaani Bili, mimi nikikukumbatia ninahisi amani kwa mimi. Bili, natamani hata mamangu angekuwa upande wangu ili niwe namkumbatia yeye, au kakangu angekuwa upande wangu pia ningeweza kumkumbatia yeye, lakini kakangu hayupo upande wangu.
Sawa sasa, hata kama upo sawa. Sio unanikumbatia kumbatia hadharani kama hivyo. Mimi sio mzungu, mimi mbongo. Aibu ninayo mwanzo mwisho yani.
Ndio hivyo Bili, yaani ukweli siko sawa. Nyumbani kwetu kuna matatizo. Lisa ameondolewa, halafu amekuja huyo dada ambaye ndio dada yake Vevo.
Mimi hapo kwenye nimekuja kwa kutoroka.
Yaani na anasema kabisa atahakikisha mpaka naolewa na kaka yake. Hawezi akaruhusu nipate hata chance kidogo ya kutoka pale nyumbani.
Ungesema sasa kama unapitia wakati mgumu. Afu vitu kama hivyo nivute pembeni tuongee.
Sasa mimi nilivyoona tu nikataka nikukumbatie.
Sawa. Kwa hapo unajisikiaje?
Aha, kumbe hapa ndo nyumbani kwa huyu mpenzi wake. Hichi anachokifanya kitamponza yeye na kaka yake, maana wanataka kutupanda kichwani. Sasa watakoma.
The street boy love, the street boy love, the street boy love, the street.
Hivi wewe ni kaka wa aina gani wewe? Wewe ni kaka wa aina gani wewe? Unamwacha mdogo wako sasa hivi anazuura tu mitaani, anakumbatiwa na wauni. Wewe ni kaka wa aina gani wewe? Au unataka kakaangu aje kuoa vitu ambavyo vishatumika?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hebu kipindi ukiwa unaongea na mimi, hebu jaribu kunipa heshima yangu. Sawa? Na masuala yako ya kuniambia sio mdogo wangu anacheza na wauni, sio mara nini anashikashikwa, sio na nini nini. Hebu punguza ukali wa maneno. Kama unanifikishia taarifa, nifikishie vizuri.
Kwa hiyo mimi nakwambia ukweli, ila unaniona mbaya. Mdogo wako anakumbatiwa ovyo tu. Wewe ni kaka wa aina gani wewe? Ha?
Wewe kwa nini unapenda kunifuatilia eh?
Mara ngapi niongea kwamba simtaki kaka yako? Au unataka niongee mimi ndio unielewe? Yaani unadiriki kutoa miguu yako hapo unanifuata mpaka huko nilipo. Wewe inakuhusu nini maisha yangu? Yanakuhusu nini? Naona sasa unataka kuingia kwenye 18 zangu. Nitakufundisha adabu. Kaka niache. Kaka niache. Kaka nimesema niache. Kaka nimesema niache.
Unajua unanikosea.
Sio kama nakukosea kaka, unatetea maovu. Kwa nini kudede kila wakati unanifuatilia? Kwa nini unanifuatilia maisha yangu? Kwa nini msiniache mimi niwe huru? Kwa nini eh?
Kwa hiyo wewe ulipokuja ukaingia hapa ndani bila salamu bila nini na ukaanza kubwata, uko sahihi, si ndio? Unataka kusema uko sahihi? Kwa hiyo umekuwa mkubwa humu ndani kasi wewe ndio unaamua mambo, si ndio? Unaamua mambo wewe? Ah, basi tukuite shikamoo. Tukuamkie ili ijulikane kwamba wewe ni mkubwa sasa unaamua mambo. Wakati ni mdogo kuliko wote. Unanionyesha nini sasa? Unanionyesha kwamba mimi nimeshindwa kukumanage. Si ndio unanionyesha kwa huyu dada? Yaani kwamba mimi nimeshindwa kukumanage kama kaka yako. Sasa wewe ndio unanitawala. Unanitawala wewe? Eh? Kwa nini unashindwa kufuata vitu ambavyo sisi tumevipanga? Muda wote tunakaa tunaongea Olivia, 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 Olivia. Unapasua vichwa vyetu.
Nimeshasema sitaki, na maamuzi yangu mimi kama binadamu sitaki kuhusu swala la wewe bebo, sitaki kabisa.
Wewe, hebu tulia. Wewe uko under control of me. Kwa hiyo unatakiwa kufuata rule of me. Sawa? Yaani kila kitu nitachukua mimi ndio utakuwa unafuata. Hakuna alafu unavaa kofia unanivalia kofia mimi. Unanivaa kofia mimi kiume, unanipandishia kofia juu mimi. Ndio unanimaanisha kwamba huko street ndio kumekupa jeuri, si ndio? Huko street ndio kunakupa jeuri. Olivia, sikia nikwambie, unanichosha, unanichosha. Mimi nishachoka. Yaani ingekuwa kama ndio vile nimeshamwaga maamuzi yangu kutokea muda, ni bora hata ningefanya vyovyote vile. Olivia. Olivia. Aya, wewe nenda. Yaani wewe funga tu masikio yako na baba, lakini kaa ujue kabisa mimi nishaamua kila kitu kwamba wewe utaolewa na wewe na hiyo imepita. Yaani ujue kabisa hivyo. Nakwambia nimeshaamua, yaani kwamba nimeshaamua kila kitu kitafanyika hivyo. Yaani inawezekana wewe mdogo wangu ambaye mimi nakujua zaidi kuliko hao ambao unawasikiliza wewe, ambao unawafuata wewe, alafu unakuwa kinyume na mimi. Wewe ni mtoto gani Olivia? Ni mtoto gani ambaye unisikilizi mimi kaka yako ambaye mimi najua wewe umeumwa wapi? Najua wewe una shida gani? Najua wewe ni kutibu wapi? Mimi ndo naelewa hivi vitu. Kwa nini unashindwa kusikiza mimi? Sasa mimi nataka nikwambie kitu kimoja Olivia. Sijashindwa kukuhudumia wewe. Wala sijashindwa kukuambia vitu vyangu mimi ukanifuata. Lazima nikikwambia vitu vyangu unifuate. Na hicho ndio nachotaka. Nimeshaamua mimi atakuoa, atakuoa tu.
Hata ungekuwa na pesa, ila bado yatakutesa hata kama una pesa. Akishazama kwa muhuni, hutoweza kumrubuni. The street boy love, ah, ah, the street boy love, the street boy love, ah, ah, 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 the street boy love.
Olivia. Olivia. Unajua leo ndo nilikuwa napitia wakati mgumu sana kipindi nikikumbuka kile ambacho nimekufanyia maana yesterday. Unajua leo imeniuma sana na nimejutia kile nilichokuwa nakifanya. Unajua mimi ni mwanadamu, kuna muda nakosea pia, na huko kwenye kukosea huwa msamaha ndo unachukua nafasi. Na kwa nini usichukulie tu kama changamoto au labda kama huenda ikawa udhaifu wangu? Kwa hiyo unaweza pia ukanisamehe tu, nisamehe basi ili tuweze kuishi kama zamani, kama kaka na mdogo wake. Unajua wewe una nafasi kubwa sana kwenye maisha yangu sana, ukiacha kila kitu. Naomba nisamehe mdogo wangu, nakuomba sana. Huenda tu ni nyakati za majaribu zinanipitia, kuna siku tutakuwa sawa tu. Sawa Olivia? Olivia, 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 Olivia. Adia.
Akishazama kwa muhuni, hutoweza kumrubuni. The street boy love, ah.
Mambo.
Fresh vipi?
Mbona umechelewa hivi?
Kuna kitu fulani nilikuwa nazifanya, nafikiri nikajua kabisa kwamba sitochelewa sana. Kama unavyoona ndio maana nimewahi.
Hata kama jamani, mimi nimeandaa sehemu kama hii nzuri niweze kukutana na wewe, wewe naye ndio unafika sasa hivi. Mpenzi wangu, mimi naogopa sana, naona kama vile nakupoteza. Kwa sababu sasa hivi umebadilika, sio kama mwanzo tulivyokuwa na enjoy. Niambie, au umepata mtu mwingine?
Odi. Bili. Odi.
Ooh, ooh, ah, eh. Sijui mapenzi yana siri gani, make ni hisia ambazo hazionekani. Kuna muda nawaza kama utani.
Vipi? Mbona asubuhi asubuhi nyumbani kwetu? Nimekuuliza, mbona asubuhi asubuhi maskani kwangu vipi?
Amna, yani nyumbani kwetu nimefukuzwa. Kakaangu ananifokea sana. Mimi siwezi nikaishi maisha yale ya pale nyumbani, na ndio maana nimekuja kwako. Naomba nikae kwako siku mbili tu, mpaka pale ambapo mama atanitumia nauli niende huko alipo, lakini kurudi pale nyumbani mimi sitaki.
Umefukuzwa? Au unafukuzaje kwenu sasa naye?
Yaani kakaangu, si nilikwambia matatizo pale kwetu, yaani sasa hivi ndio yako moto, yaani mambo ni fire, nashindwa hata kukaa kwa amani, kila kitu Olivia Olivia. Mimi bora tu nije kwako nikae hizo siku mbili, huenda labda nitapata amani, nitatuliza stress.
Yaani kitu kwangu mimi
Ndio.
kabisa umecheketua umecheketua kuona kwangu mimi ndo salama kwa wewe kukaa. Siku mbili. Zikipita hizo siku mbili haujatumia nauli, narudisha kwenu. Sifugi watoto wa watu mimi. Kwanza kesi hizo ukinifia mimi
Sawa.
kuna vyombo hapo utaanza navyo.
Vyombo
Sasa unataka nioshe mimi wewe upo?
basi sawa, nitaviosha.
Ngoja kwanza. Kuna godoro lipo upande wa kushoto. Usilikalie wala kulalia. Lina kunguni. Kwa nikitoka hivi nitaforce dawa nitapiga.
Kunguni tena?
Kama una sehemu nyingine ya kwenda kuishi nenda. Mimi hao ndo ndugu zangu ninaoishi nao.
Sawa, hamna shida, taishi hivyo hivyo. Kunguni.
The street boy love, ah, ah, the street boy
Haiwezekani kabisa, haiwezekani. Nampigia simu kaka, namwambia kila kitu, haiwezekani kabisa.
Naomba usimpe taarifa hizi Vevo. Nitampa taarifa mimi mwenyewe pale nitapoona kuwa nimeshinda. Sawa wewe?
Yaani nakwambiaje, mimi lazima nimwambie kaka. Yaani siwezi kukaa kimya kwa hili. Alafu kama ungekuwa utaki mambo yote haya, kwa nini unapenda kuchanganya vichwa vyetu wewe? Ungekuwa utaki ungeachana na hivi vitu. Unaona unavyotuvuruga sasa hivi? Yaani hichi ni kitu ambacho hakiwezekani. Lazima nimwambie kaka. Naomba simu yangu.
Kwa hiyo wewe unaamini kuwa mimi nashirikiana na Olivia ili aweze kutoroka ndani ya nyumba hii, si ndio? Unajua tokea mara ya kwanza nakwambia kuwa chunga mdomo wako vizuri. Ongea maneno yenye heshima. Sawa? Usiwe tu kama unaongea tu na mtu fulani hivi baki tu ili mradi kwa unajisikia tu unatoa maneno ya kipumbavu pumbavu. Mimi nawezaje kuwa na ushirikiano na mtoto mdogo kama yule? Unanivunjia heshima, sawa? Tuheshimiane bwana.
Naomba simu yangu.
Ona kama mdomo eh. Una kama mdomo mdomo eh? Sinaongea na wewe.
Naomba simu yangu nimpigie kaka.
Nitakupa hii simu kwa sababu hii simu ni mali yako. Ila nakuomba usinyanyue huo mdomo wako kumwambia Vevo. Sawa eh? Mimi mwenyewe nitamwambia. Sasa nikuone umenyanyua kwa kamdomo kako umeanza kumpigia simu Vevo ili siwe aweze kujua taarifa zinazoendelea huko ndani. Shika.
Yes, hello.
Halo kaka. Huko kuna jipya kaka. Olivia ametoroka humu ndani na kaka yake anasema hajui alipoenda. Kuna uwezekano kabisa kwamba kaka yake atakuwa amemtorosha. Bado hajaondoka, yupo.
Okay, fine basi nakuja sasa hivi hapo.
Sawa basi njoo sasa hivi.
Yeah, sasa hivi nakuja.
Aya, poa. Vipi tena?
Sasa sikia. Mimi nataka nitoke, nafikiri tutaongea baadaye.
Hata ungekuwa na pesa, ila bado yatakutesa. Hata kama una pesa, akishazama kwa muhuni, hutoweza kumrubuni. The street boy